Asante, nianze kwanza kwa kutoa shukrani kwa waandishi wa habari wote leo mliohudhuria katika hafla hii ya kuhamasisha mechi ya kuelekea ya Horoya na Simba Sports Club. Mimi kwa jina naitwa mwenyekiti ni Saidi Daudi, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Tumejipanga kuhamasisha kuhakikisha wana Simba wote wanaohitaji kwenda uwanjani wanapata tiketi, na tuliwasiliana na klabu kuweza kutuletea media hapa, kutuletea jezi, na mpaka sasa kama tawi tumenunua jezi kadhaa na tumehamasisha kwa njia kubwa kuweza kupata jezi. Kwa hiyo nitangulie kwa kusema kwamba kwa mechi inayokuja tunachoenda kukifanya ni kuchukua pointi 3 ili kuweza kufika robo finali mpaka kuelekea finali. Kwa hiyo nia yetu ni moja, ni kwenda kuhakikisha mechi ya Horoya tunapata pointi 3. Mimi kama mwenyekiti wa tawi nimejipanga, maana yake tuliandikiwa taarifa kutoka kwenye klabu, kila tawi lijipange kwa njia yake. Sisi kama tawi la Karume tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwa hiyo pointi 3 ni lazima, yani iwe isiwe, ni lazima twende robo finali. Hiyo ndiyo kauli yetu ya kwanza. Yale yaliyopita tushachana nayo, kwa sasa tuna alama 6. Tunachotafuta ni alama 3. Mechi yetu ya finali ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi nawahakikishia waandishi wa habari, leo mmekuja, jiandaeni tena kuja hapa kutupa pongezi kwa kuingia robo finali na kutupa pongezi kwenda nusu finali na kuhakikisha nia yetu ni kubwa. Tunachokitaka sisi ni kupata pointi 3 kila mechi. Hatujalishi tumecheza mpira gani, hatujalishi tumefanya lipi. Kinachohitajika ni pointi 3. Kikubwa tupate goli 1, tupate goli 2, tupate goli 3. Tunachokiheshimu ni kupata pointi 3. Tunajua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, ametupa milioni 5 kila goli moja. Maana ya kutupa goli 5 ni kutuongezea motisha kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na viongozi wanaoongoza klabu yetu. Kwa sisi kama tawi la Karume tunaiombea heri, tunaiombea baraka timu yetu ya Simba Sports Club. Wachezaji waamke salama, tuweze kupata pointi 3, tuelekee robo finali. Hao wengine wote hatuna shida nao. Shida ni kwamba Simba ndio imekabidhiwa nchi hii kuweza kuhakikisha kukusanya pointi. Mpaka sasa tuko nafasi ya 9. Yaani ukiangalia kwenye renki tuko nafasi ya 9, sio kwa kupendelewa. Maana yake tumepambana ndani ya miaka 4. Tunawaheshimu viongozi wetu wakiongozwa na Mo. Mo ni mtu mmoja mkubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba. Mo Dewji tunampa urais wa heshima kwa sababu ametuheshimisha ndani ya miaka 4. Tulikaa miaka mingi sana kwenye mashindano ya kimataifa kufika mbali. Alipokuja kwa dhamira njema ya kuwekeza kwenye klabu yetu, leo tunaona mafanikio. Na jambo kubwa sana tukiwashukuru Mo Dewji pamoja na uongozi wa Simba, tusisahau kushukuru kama Azam Media. Azam Media ni chachu kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Moja, inaweza kutupa mishahara kwa wachezaji kama motisha, mambo mengi, bonus ndogo ndogo. Yaani Azam imetuletea mambo mengi ambayo sisi kama tawi la Simba na kama klabu tunawapongeza sana, kwa sababu mpira wetu umepanda. Kwanza tunaonekana kila sehemu kwa kutumia Azam TV. Maana yake kila linalofanyika kuhusu mpira sasa tunaliona watu wakiwa nyumbani. Kwa hiyo hili tunakuja kuhamasisha kwenda uwanjani, sio kwamba watu wasiangalie Azam. Kwa uliokuwa mbali, nenda kaangalie burudani na kuangalia robo finali unaingia kwa kutumia banda gani. Kwa hiyo banda utakaloenda kuangalia, maana yake umewaunga mkono Azam ili waweze kuendelea kutupa posho na kusaidia mambo mbalimbali ya kuhusu mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi nataka nipongeze kwamba media leo zimekuja zote wakiongozwa na Azam. Azam tunawakaribisheni sana katika tawi la Karume kwa sababu nyinyi ni chachu kubwa kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania, na ni chachu kubwa kuutangaza mpira wetu wa Tanzania, na ni chachu kubwa kuipeleka nchi yetu katika malengo makubwa ya mpira. Kwa hiyo sisi kama tawi la Karume tunawapongeza sana. Vile vile tusiache kuishia hapo. Tawi la Karume linatambua mechi zote zinazochezwa na Simba Queens. Simba Queens ni timu moja kubwa ambayo inapambana. Imefika nusu finali, imeshindwa kidogo tu. Mwaka huu tutakaoingia tena kwenye mashindano ya kimataifa tutapambana zaidi ya hapo tulipofikia. Kwa hiyo maana yake sio timu hiyo ya wanaume, hata Simba Queens pia ni timu yetu, ni timu ya klabu, japo inasimamiwa na klabu yenyewe. Kwa hiyo tutaendelea kuiunga mkono. Kwa hiyo mimi niishie kwa kusema kwamba niwatakieni katika mechi yetu ya Horoya washabiki wote waliokuwa nchi mbalimbali waweze kufika hapa. Na ninatangaza kwa yoyote atakayekuja katika tawi la Karume kupata tiketi siku ya leo, maana yake atapata tiketi kwa 3,500. 500 analipiwa na club na tawi la Karume. Yaani 500 analipiwa kwa ajili ya kupata kadi. Na kama una kadi yako utalipiwa 500, tiketi utainua kwa 2500. Na kama tawi tumenunua tiketi 50 kwa ajili ya kuhakikisha wanachama na washabiki wasiojiweza waweze kuelekea uwanjani. Tunazo hapa na baadhi tayari tumeshaendelea kuzigawa. Maana yake kuna wengine wanaweza kusema tiketi zipo. Kwa hiyo yoyote ambaye unajua huna uwezo wa kwenda uwanjani, Ila hela huna, njoo hapa jitambulishe, sisi tutakupatia tiketi, utakwenda uwanjani. Nia ni kuwaunga mkono viongozi kwa jitihada wanazotumia kuzunguka nchi nzima, sio kazi ya mchezo. Maana yake Simba huwa tunaanza, wengine wanafuata. Tulianza, wengine wameiga. Sasa tukaanza Simba Day, wengine wameanza wanaita siku yao ya nini. Sisi tuna Simba Day. Maana yake tumekuja tumeanzisha tamasha la kuhamasisha watu kwa kuzunguka, kupanda kwenye malori na magari na nini. Na watu wenyewe walisema hawawezi, leo wanazunguka na wanapanda gari. Hapo ndio muone ukubwa wa klabu ya Simba. Yaani ukubwa wa klabu ya Simba ni mwalimu kwa kufundisha vilabu vingine 16 ambavyo vinahitaji kujifunza kutumia Simba. Tunawapa elimu kwa wale ambao wako Singida, Iringa, Mbeya, watengeneze matamasha kama haya ya hamasa katika mikoa yao ya kutengeneza vipi tunapokuja Simba Sports Club ni klabu kubwa. Sasa unapofika sisi ili washabiki wajae, hamasisheni kwamba leo tunaenda kucheza na klabu kubwa kama klabu ya Simba iko nafasi ya 9 Afrika. Kwa hiyo tunaomba tukutane kwa wingi tuende hivyo. Yaani hii hamasa ni fundisho tosha. Kwa hiyo mimi ninachoenda na kusema kwamba tunaishukuru sana klabu ya Simba ikiongozwa na msemaji wetu Ahmed Ally katika hamasa hii. Tunachosema asante sana kwa tawi la Karume kutuletea media leo na kuweza kusikiliza kipi tulichokujiandaa kuelekea hamasa ya mechi ya Horoya. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nasema asanteni sana media zote, na baada ya kutoka hapa tuna maongezi zaidi. Maana yake kuna jambo kubwa linaendelea kufanyika katika Karume. Kwa hiyo uliokuwa mbali wahi mapema, wahi ticket. Jezi zipo. Yaani kumaanisha jezi tawi tumenunua jezi 10 ambazo tayari zimeshaanza kuvaliwa. Hii ni brand ya tawi, ndio maana siku ya mechi ya uwanjani lazima tuende nayo. Kwa hiyo hamasa inaanza leo mpaka kuelekea mechi ya Horoya. Kwa hiyo nadhani yuko mwenyekiti msaidizi naye pia anaweza akaja akakaa hapa naye akazungumza mawili matatu. Asanteni sana waandishi wa habari.
Asante sana. Awali ya yote tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha kwa siku ya leo. Ni jambo jema sana. Kwanza napongeza waandishi wa habari kwa ujio wenu. Tunawapa pongezi kubwa sana kwa sababu mmeacha majukumu yenu mengine, mmekuja kujumuika na sisi hapa kwenye swala la hamasa ambao siku ya Jumamosi tutakuwa na mechi kubwa Simba versus Horoya. Kwa hiyo kwa maandalizi kwa ujumla, sisi kama tawi la Karume Unstoppable tumefanya maandalizi ya kutosha, na siku ya Jumamosi nadhani tutaondoka hapa na gari hapa, magari hata zaidi ya mawili, kwa sababu tuna wanachama wengi sana. Kwa hiyo naamini kwa wote wana Simba, kwa sababu hii ni golden chance, kwa sababu hatuna nafasi nyingine. 3 points nadhani ni muhimu sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hii mechi haihitaji kukaa nyumbani, yaani kila mwana Simba anatakiwa ajitokeze kwa wingi, twende tukaishangilia Simba yetu. Kwanza tunapongeza viongozi wetu kwa kazi nzuri wanaoifanya, kuanzia uongozi wa juu mpaka uongozi wa matawi chini huku, wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo cha msingi tunaomba umoja, wana Simba wote tushirikiane, kila mwenye uwezo au kila mwenye mchango kwamba Horoya tunaenda kumua, tunaenda kumuuaje, tunaomba tushirikiane, kwa sababu mimi naamini kwa Simba ishafika swala la kimataifa, hamna timu kama Simba Tanzania. Nadhani Simba ndio pekee. Yaani ukisema timu zingine hizo kawaida yao ni kuiga. Kwa mfano kama tulivyoanza jambo zuri kama hili hapa, na wao very soon naamini wataiga kwa sababu kawaida yao. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa mechi ya Jumamosi ni mojawapo ya mechi ambayo itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunawaalikeni wana Simba wote kwa ujumla kwamba walioko mikoani waje kwa wingi, kwa sababu tiketi ni bei rahisi tu, 3,000 mzunguko. Naamini aweza kashindwa Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo mimi naamini siku ya Jumamosi tutapata matokeo mazuri. Simba nguvu moja. Kwa hiyo kwa nguvu yetu kwa pamoja, naamini Simba yetu itasonga mbele. Asanteni sana waandishi wa habari.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bamba.